Nasikia watu wa Dar es Salaam wanasema nyanya imepanda bei. Kwani mbona viberiti vinavyotengenezwa kule vikipanda bei sisi hatupigi kelele?
Ndio wenyewe wana viwanda, sisi tuna nyanya.
Hebu lete maneno watu wa mjini wakusikie vizuri bwana.
Simama hivi.
Tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwanza nampongeza bwana shamba ambaye tulompata. Mimi naomba watendaji wa serikali wamuige bwana shamba wetu, kwa sababu ndio mtendaji pekee wa serikali ambaye anafanya vitu kwa vitendo. Yeye mwenyewe analima na
Pigieni makofi jamani.
Tumpe zawadi.
sisi tunaiga teknolojia kutoka kwake.
Huyu wa hapa
Kwa hiyo ndio bwana shamba wa kijiji.
Yuko wapi? Yuko wapi?
wa kijiji yuko wapi bwana?
Sijui kwa wapi Juma Shambani.
Muiteni bwana hapa. Ehe.
Juma yuko wapi?
Kiukweli huyu bwana mimi naomba nimpongeze binafsi, sio kwamba namsifia, lakini ni bwana shamba wa pekee. Ametufundisha kulima nyanya. Nyanya tuliolima ndio iliyokuwa inaenda Zanzibar, ndio ilikuwa inaenda wapi, mpaka tumeuza nyanya box 80,000, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika maisha yetu yote hapa Ruaha Mbuyuni. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza kwa hilo. Pia nakupongeza mkuu wa mkoa, kweli nimegundua wewe kweli ni kijana mchapakazi, na kupongeza wewe na mkuu wa wilaya kwa sababu ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwaka mmoja umekuja mara mbili na mkuu wa wilaya mara tatu. Na mafanikio ambayo tunayaona ni makubwa. Leo unaanza kuona kero za wananchi zinaanza kupungua.
Zimepungua.
Kingine ambacho nakiona mkuu wa mkoa sasa, lile ambalo hata mimi nimekuwa nikiwashauri wenzangu kwenye mkutano kujitokeza, ni yale mambo ambayo badala ya kulalamika tuende kwenye maendeleo.
Ufanye kazi.
Sasa unaanza kutushauri tuwe na benki ya matofali ili tuwe na shule nyingi kuepukana na kero ya kupeleka watoto sekondari. Kingine Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakuomba tu shule yetu ya msingi, japo ulikuwa hujaelezwa hili, ndio shule nafikiri katika wilaya ya Kilolo yenye wanafunzi wengi kwa darasa moja kuliko shule yoyote Tanzania, na hisi hivyo.
Yaani hapa tatizo hawajengi miundombinu
Sababu darasa moja lina wanafunzi zaidi ya 300 na kitu. Kwa shule ya msingi ni hatari kubwa, na nahisi ukienda kutembelea pale wakati wa jua utaona watoto wanavyopata tabu hata wakati wa maji. Kwa hiyo kwa sababu umekuja na zoezi la maji pia nakupongeza sana na Mungu atakulipa kwa hili.
Amen.
Kwa hiyo naomba ujue kero hii na hao maafisa elimu wajaribu kuona hii ni tatizo kubwa katika Ruaha Mbuyuni, shule moja kubeba wanafunzi wa shule tano na zaidi.
Ndio hiyo ambayo mnaongeza madarasa.
Hii calculate.
Hiyo ni nyingine hapa, ile ni ya Mtandika.
Hapana, hiyo ni ya sekondari, lakini nasema ya msingi. Calculate yangu inaonyesha kama darasa moja wangekaa wanafunzi
Hapa ni Ruambuyuni.
Ah, si ndio ile kamati yule ameniambia mnajenga madarasa matatu?
45. Hapana, ile ni ya Mtandika.
Ile ni Ruambu, ni Mtandika.
Ah, okay.
Ni Mtandika. Shule ya Ruaha Mbuyuni kama wanafunzi wangekaa darasa moja wanafunzi 45, wangekaa wanafunzi wa shule tano na wanafunzi 35, wangekaa bila shule.
Tatizo mkuu hapa walikuwa hawafanyi shughuli za maendeleo, sasa hivi labda ndo waanze.
Kwa hiyo utaona changamoto ambayo tulionayo.
Haya.
Na kuomba ulichukue Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana. Sawa, hilo tumelichukua.
Ibrahim Abedi.
Ah, anaitwa Bwana Ibrahim Abedi. Mimi nawasihi tu kwamba kwenye lile la benki ya matofali itawasaidia sana. Anzeni kuweni na mwamko nalo. Na mnaweza mkakubaliana, kwa mfano wale wakulima wa nyanya, mnaweza mkakubaliana sisi kwenye umoja wa wakulima wa vitunguu tutatoa mchango wetu wa maendeleo kiasi hiki. Alafu mnafuatilia ili hela ile itumike vizuri. Lakini kwenye hili la bei kupanda ya vitunguu na nyanya, mimi nawaunga mkono, acheni bei zipande tu.
Zipande.
Au sio jamani?
Ndio.
Kwa sababu wanasema kila mbuzi anakula kwa urefu wa
Zipande tu wakati wetu. Kamba yake.
Sasa huu ni wakati wetu wa kula bei nzuri za nyanya. Watu wa mjini watusamee tu.
Lakini wakati kula bara. Kufa kufaana.
Watu wa mjini watusamee tu kwa kweli. Kwa sababu na wao yakijaga sijui manini nini yao yale sijui ya kutoka China wanatupiga bei wanazozitaka wao. Kwa hiyo na sisi sasa watu wa nyanya tutumie sasa wakati huu ambako bei ni nzuri, tunapata kipato kufanya shughuli za maendeleo.
Sawa.
Mwenye nyumba haijaisha amalizie nyumba. Mtoto asomeshe mtoto, ili kusudi tutumie fursa hii ya kilimo kwa ajili ya kutunufaisha. Ndugu zangu viongozi, Mheshimiwa DC, mkurugenzi, viongozi wote, mimi nimalize tena kuwashukuru. Niwashukuru sana. Tumekuwa na mkutano mzuri na umekuwa mfupi, kwa sababu pia kupitia mikutano hii nafanya tathmini kwamba nilipokuja mara ya kwanza hali ilikuwaje. Kumbuka kuna mzee mmoja hapa, sijui yuko wapi yule mzee, anasema hawanipendi. Yuko wapi yule?
Yuko kijiji cha
Ah, yuko Mtandika. Leo hajaja. Anaendeleaje lakini?
Yuko vizuri.
Tumemiss.
Nani ni jirani yake?
Mpelekeze zawadi.
Kuna jirani yake yuko hapa?
Yule Mtandika mwenyekiti wa kijiji.
Kuna ule mzee mmoja bana amekuwa maarufu kweli. Anasema hawanipendi kijiji hiki. Niko tayari hata kulima kuwaniache. Mnamkumbuka?
Yule mwenyekiti wa kijiji.
Anaitwa Mzee Yusufu.
Yuko Mtandika.
Basi bana, mpeni salamu sana.
Mwambie namsalimia mno. Lakini yale mambo yake yaliisha. Haya, basi ndugu zangu mimi nawashukuru sana. Nawatakia kila laheri, lakini serikali yenu iko pamoja na nyinyi. Serikali ya Dr. Magufuli iko pamoja na nyinyi, ndio maana inahangaika na miradi hiyo niliyoisema. Tumeleta milioni 200 ya kujenga kituo cha afya. Tutaleta tena muda sio mrefu 200, zitakuwa milioni 400. Tumeleta bilioni 1.2 kwa ajili ya mradi wa maji wa hapa Ruaha Mbuyuni. Kwa hiyo tatizo la maji linakwenda kuisha. Mwezi wa 8 umeme kwenye vitongoji vilivyobaki tunaleta hapa Ruaha Mbuyuni. Kwa hiyo tuko pamoja na nyinyi, endeleeni kumwombea rais wetu, endeleeni kushikamana na serikali. Tutaendelea kuja zaidi na zaidi kusikiliza changamoto za wananchi. Asanteni sana, Mungu awabariki.